Kwenye robo fainali. Kwani mimi nimefika robo fainali mara ngapi? Nikafika robo fainali nikaingia kwenye kombe hili la Ruta la shirikisho la moja. Mimi nimefika robo fainali, nikatoka nikaenda nusu, nikaenda fainali mpaka nikatolewa kule kwa kanuni, nikarudi na kombe la gold na nini na medali za CAF. Kwa mtoto wa Mudi anachopiga kelele anachobwekea mtaani ili aweze kuninyamazisha mimi rais wa Hege wote Tanzania. Mwambieni akavunja rekodi sio robo. Mwambieni aende akavunja rekodi afike fainali arudi na kombe. Hapo kidogo naweza nikamsikia, lakini sasa hivi sisi na sasa hivi tunaingia robo kwenye nyumba yake kaizoea, kaingia kwenye jumba ambalo amelizoea. Robo hii wanakubilia mbali. Aende wapi kaka, aende wapi kwa mpira lile goro kaka?
Timu nne za washiriki wa CAF amebaki peke yake tu, hauoni kama kuna la kujifunza kama nyinyi wananchi?
Na katika timu nne ambazo zipo Tanzania, katika timu tatu zilitoa ambao walikuwa Azam, alikuwa yupo Yanga na Coastal Union.
Yes. Wewe njoo na shilingi 500 yako jipatie chupa mbili za energy drink za baridi kabisa.
Ni timu ambazo hazipo kwenye rekodi mbovu za chama cha mpira miguu CAF kuto kung'oa diki.
Kwa shilingi 500 tu.
Hivi timu imecheza juzi pale.
Jiboost energy drink unaipata hapa kwenye gari letu la matangazo.
Mwisho siku msemaji wao Baba Jaji Lopokaji lipo kule nani kwenye Yanga kule.
Wananchi, wananchi, chupa mbili kwa shilingi 500 Jiboost energy drink.
Linakwenda kule linaenda linasema linahamasisha mashabiki. Wewe umefungiwa, ina maana uko kwenye genge la wahuni. Mimi nipo kwenye genge la wahuni.
Fika hapa, sema nahitaji na utazipata za baridi kabisa.
Kwa maana mtafute mtu ambaye amelitia aibu taifa hili. Mtoto Mudi namba moja, wewe timu ipo manispaa Temeke.
Sogea hapa kwenye gari letu la matangazo ujipatie kinachoendana na thamani ya pesa yako.
Ni mnaenda kuweka vitu chini wasema manispaa Temeke hiyo hiyo. Kilichofanya msije hili ni genge la wahuni.
Hauoni kama nyinyi ndio mmetutia aibu, mmetolewa katika hatua ya makundi?
Nimekwambia hivi, unaona ile mechi ile? Kama ile mechi ndo angecheza mtoto wa Mudi na ilivyokuwa na uzito wa hali ya juu kilo 200, kwamba tunaingia robo fainali, mwisho wa siku tukaenda kukamata nafasi ya 5 kwenye ubora barani Afrika. Mtoto wa Mudi ndo katolewa pale, kama nilivyotoa pale kingetembea kifulu kombe cha mawe. Lakini niambie, kuna shabiki yoyote unaona kang'oa kiti shabiki wa Yanga? Hakuna. Watu tumeridhika, tunarudi kwenye ligi kuu pamoja na FA. Hakuna buguza yoyote na tujaingia kwenye kashfa, kwenye chama cha mpira miguu CAF, bali wao ndio wameingia kwenye kashfa.
Yes, ni kwa shilingi 500 unajipatia Jiboost energy drink mbili za baridi kabisa.
Sasa tuseme hivi, wao ndio wenye kashfa, sio sisi wenye kashfa.
Ni hapa hapa, sisi tunakwambia ni humu tu.
Mtoto wa Mudi yeye apige kelele, mwambieni akavunja rekodi ya robo fainali.
Chupa mbili za baridi za Jiboost energy drink ni kwa shilingi 500. Ukija na 2000 unaondoka nazo 8.
Sisi bado tupo bora, bali ile mechi mtoto wa Mudi ile katutendea.
Wewe na chama lako mnafunga kikosi kabisa, mnakaa pale mnajibusti kisawasawa, unakuwa na energy ya kutosha kulishangilia chama lako.
Mtoto wa Mudi katuloga ile mechi ile kaka, katutupia ukinyemba ile mechi ile kaka. Mtoto wa Mudi katuloga kaka. Ile mechi tukona.
Ni wewe tu.
Ukitaka kujua Yanga kacheza mpira, angalia zimepigwa kona ngapi pale?
Njoo na 500 utakutana na Arbabu Chuji Kichujio.
Kona 200, lakini hakuna kona iliyozaa goli. Kisa watoto wa Mudi wametuloga. Watoto wa Mudi wale sio watu wazuri, sio kwa wachekesha.
Ni watoto wa Mudi au kikosi chenu kibovu?
Watoto wa Mudi wana mambo ya ukinyemba, watoto wa Mudi wanga wale wachawi. Na ndio maana hata msemaji wao yeye akasema sasa hamna msemaji mle. Mle sasa hivi mle kuna mlotokaji, kuna mbwabwajaji mle. Yule yupo kwenye genge la wahuni.
Tulitahadharishwa mwaka huu na Ahmed Ally kwamba mwaka huu utakuwa ubaya ubwela.
Ehe.
Hauoni kama ndio ubaya ubwela huu?
Hiyo ubaya ubwela sio kwenye pichi. Ubaya ubwela kwamba wana mambo ya ukinyemba, ushirikina. Na mimi naomba chama cha mpira miguu TFF. Wakati mpira una ligi kuu ya Tanzania bara kwenda kwanza, walisema kwamba msemaji yoyote mbwabwajaji anakula lungu na anafungiwa. Ah, yule mbwabwajaji mbona wampigi lungu? Kwa ile neno ubaya ubwela wana mambo ya ushirikina ke ukinyemba, lakini ukienda kwenye pichi mtoto mmoja tukamati hata kwenye kidole, hatukamata si tu kwa vidole. We kona 200 mpira tumemiliki asilimia ball possession 8,000. Watoto Mudi wanga wale kaka.
Hamuoni kama forward wenu ndio wabovu?
Nani forward yupi? Angalia ile Dube wamemloga, Aziz Ki wamemloga, Pacome amemloga, uwanja wameuloga.
Wakina Dube.
Watoto wa Mudi wanga wale kaka.
Kwa hiyo wamelogwa, tutegemee leo hii wanaweza kutolewa kutoka kwenye mashindano ya
Sasa leo hii mechi watoto wa Mudi wanaweza siitolee sana mamacho kwa sababu michuano hii mimi ndo bingwa mtetezi. Ila michuano ile mtoto wa Mudi kaitoa macho kwa sababu alijua kabisa Yanga anaingia robo finali klabu bingwa. Pili, Yanga akitoka robo finali kwamba anakwenda kukamata kwenye ubora wa vilabu barani Afrika nafasi ya 5. Mtoto wa Mudi hapo ndio kilichokuwa kinamuumiza kichwa. Ndani ya misimu 7 mtoto wa Mudi anaishia 7 8 chini kushuka chini, 7 8 7 kushuka chini, lakini kukamata nafasi ya 5 hajawahi kukamata, na ndio maana akaamua kututia ukinyemba.
Maelekezo ni yale yale. Kwa shilingi 500 jipatie Jiboost energy drink mbili za baridi. Njoo hapa tulipo sisi tunakuuzia energy drink za baridi kabisa.
Sasa mechi naenda kushinda hatua ya 64, tunakwenda kushinda na tarehe 1 tunarudi hapa kutetea ligi kuu Tanzania bara, unakwenda kukamata msimamo wa ligi.
Ni Jiboost energy drink kutoka kwa TSM Beverages, ziko hapa, unajipatia kwa shilingi 500
mmelogwa. Kwa hiyo tutegemee mwaka huu hamuondoki na kikombe chochote.
Makombe yote nabeba kama bingwa mimi mtetezi.
chupa mbili za baridi kabisa.
Unabebaje wakati umelogwa?
Ni za baridi energy drink za Jiboost unapata hapa chupa mbili kwa shilingi 500.
Nimekwambia hivi, tunakwambia kama tulikuwa tumelala tumeshaamka. Mtoto wa Mudi katulogea kule kule kwenye ligi ya mabingwa.
Unakwenda kuenjoy na kujiboost kisawasawa na chama lako.
Tunasema tunarudi uwanja wa KMC Mwenge, ambao uwanja wenye baraka zake.
Lakini kama unahitaji maji ya kunywa yako hapa pia, kuanzia ujazo mililita 500, lita 1, lita 1.5, yote yanapatikana hapa.
Ukiangalia mbele kuna kanisa, nyuma kuna kanisa. Hapa arogeki mtu. Wametusifia kule kule, wamefurahi, na tunasema anayelia leo anacheka kesho, na anayecheka Leo analia kesho.
Wewe ni mfanyabiashara unahitaji kwenda kutumia nyumbani kwako, ofisini kwako, Sogea hapa, sema nahitaji.
Si tuko Tanzania, tutamuona kama atatoka robo finali.
Sisi hatuna hiana na wewe, tunakupatia kwa bei yetu ambayo ni rafiki, tofauti na bei ambayo utauziwa kwingine huko.
Zikashatumbukia kwenye shimo, tumuone kama atatoka hapa, tokaingia kwenye kisima cha burudani.
Energy drink zinaendelea kutoka hapa mbili kwa shilingi 500.
Na hiyo mechi nitaicheza mimi. Mpaka muda aende wapi kaka?
Njoo na shilingi 500 yako.
Aende wapi?
Utaichezaje mechi?
Jipatie zako mbili za baridi
Mechi maisha hii kaka. Mechi maisha hii.
Na
kabisa.
Yaani leo nakwenda kumpiga mwendo wa jaba, yaani goli 7.
Kwa shilingi 500 jipatie jibusti energy
ngapi?
Mwendo wa jaba.
drink mbili za baridi.
Panga kikosi cha kwanza kitakapokuwa.
Mbona tokaje tu?
Kikosi cha kwanza kitakuwaje? Kikosi cha kwanza.
Nani? Nani?
Kikosi cha kwanza cha Yanga full mkoko wa Ramovic. Yaani wachezaji wako unaowakubali ni wapi?
Kwanza pale namba 1 nambari namkubali sana Djigui Diarra. Namba 2 na namba 2 nambari namkubali yao ya upasi. Namba 3 Shaka ya Kiboka. Namba 4 kijana wangu kutoka kule Zanzibar Baka. Namba 5 haipingiki. Kuna Jobu pale. Namba 5, namba 6, namba 5 Jobu. Namba 6 Mdasi Gaya. Namba 7 Hamza Kitemekea Masikeli. Namba 8 kama kawaida Dokta Alidi Aucho hana mpinzani. Namba 9 ambao namkubali mimi Msonda ambao amemloga watoto wa Mudi. Namba 10 Aziz Ki. 11 Dube. Na kama sio Dube, mdogo wangu Teka namkubali sana katika watu wote. Clement Mzize namkubali sana yule mwamba, akipa haozi.
Wanasema Kaizer Chiefs wanamtaka Mzize.
Nani? Nani anamtaka?
Kaizer Chiefs.
Yaani nimekwambia Mzize haendi popote. Kwanza Yanga kuachana na mishahara tu ya uongozi. Sisi wenyewe mashabiki na hisi kwenye mechi ya KMC tulivyocheza na kuna mechi tulicheza si ilikuwa ya Fountain Gate. Pacome, unajua Pacome aliondoka na shilingi ngapi? Siku ile begi ilikuwa imenona pesa. Ameondoka kama na milioni 200. Sasa hao Kaizer Chiefs wanampa shilingi ngapi? Kwanza muulize mwenzie nani yule. Alikuwaga Msuva. Nani kwenye timu za Waarabu? Aliendaga walimburuza mpaka alimsusa kule mpaka aliomba msaada na mama mmoja akasaidiwa kuletwa Tanzania. Waarabu sio watu wazuri. Mzize aende wapi baba? Maisha anayopata Yanga, yani ameridhika kabisa kama fresh. Ndio maana nimekwambia Mzize mimi mwenyewe tena yule ni mdogo wangu mwe. Waga anaongea naye sana ke. Nimuuliza mdogo kwa Hamisi, usogo kwa useka kimpite kuia. Ndilibaba Yanga noko. Mzize bado tunaye na tunatamba naye. Huyo Pacome mwenyewe watoto wa Mudi msimu hili dirisha dogo alikuwa anasema namtaka.
Alikwambia
Yule pale Aziz Ki, dirisha lili kubwa hili. Kabla ligi kuanza walisema anamtaka. Yule pale aende wapi? Ukimwona mchezaji ameenda timu nyingine, labda Yanga yenyewe tumeelezana kwamba bwana tunakutakia kila la heri. Lakini kama Yanga bado tunamhitaji, wewe utalala kibarazani ufe, humchukui no.
Yes. Maelekezo ni yale yale kwa shilingi 500 ajipatie energy drink mbili za baridi.
Tuseme Mzize tupo naye na tupo naye na tunatamba naye, tupo naye sana.
Yaani kwa shilingi 500 nipatie jibusti energy drink chupa mbili za baridi.
Hata msimu ujao tupo nao. Kashakula kandarasi ya miaka hii, bado tupo naye na tunatamba naye.
Waite mabalozi wetu, angalia fulana za kijani.
Nani kama Yanga bwana wewe?